Hello, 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 hello. Ha, ha, ha. Karibu mwanaspoti, wale wazee wa michezo, wale wanaofuatilia soka duniani kokote popote Afrika. Upo nami Mwiluka Simba Finest, kijana fahari wa Katavi. Niko tayari kukupa update mbalimbali za kimichezo zinazojiri nchini Tanzania. Hasa tambua sasa tupo katika kipindi cha usajili. Mambo ni mengi ambayo yanajiri, mambo ni mengi, timu zimechachamaa, hasa hivi vilabu vya Kariakoo, Simba na Young Africans. Tunakumbuka au tunatambua zaidi Simba Sport Club ina magolikipa wake wote, Musa Pinipini Kamara, Yakubu Selemani, magolikipa wote ni magolikipa tegemezi kwenye klabu ya soka ya Simba. Sasa unahisi nini kinafata mitaa ya Msimbazi? Na Simba wameshathibitisha taarifa tayari, wako tayari kutafuta golikipa na wapo mjini tayari kutafuta golikipa ambaye atashika mikoba au mbadala wa Musa Pinipini Kamara na Yakubu Selemani. Na Simba hawahitajiki kwenda kutafuta golikipa wa kimataifa. That's why Musa Pinipini Kamara ni golikipa wa kigeni. Musa Pinipini Kamara ni golikipa wa kigeni, na katiba au sheria za TFF zinazoendesha soka la Tanzania haiziruhusu klabu yoyote kuwa na magolikipa wawili wa kigeni. Sasa Simba Sport Club hawezi wakafuta jina la Musa Pinipini Kamara kwenye mfumo, ni kitu ambacho kiko impossible kwa sababu Februari Musa Pinipini Kamara ataanza kutumika mwishoni mwa Februari. Simba wameingia mjini tayari kuwatafuta baadhi ya magolikipa. Golikipa mmoja wapo ni golikipa wa Mtibwa Sugar. Simba wameenda kufanya mazungumzo na golikipa wa